Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6tv kibabe.
Namba 5, kutana na nyoka Black Mamba. Nyoka hawa Black Mamba wana uwezo wa kupanda miti wakati wakitafuta chakula na wana urefu kati ya sentimita 220 hadi 320. Ni kati ya nyoka wenye sumu kali wapatikanao Afrika. Wanataga mayai kati ya 12 na 18, kuangua kati ya siku 80 hadi 90. Mambas ni nyoka wakali na wenye kung'ata zaidi ya mara moja kwa sababu meno yao hayang'oki. Iwapo nyoka hawa watakung'ata, hutaweza kuishi kati ya dakika 20 kwa mujibu wa utafiti na kupoteza maisha kabisa. Namba 4. Yes, kutana na Green Mamba. Green Mamba ni nyoka hatari sana duniani na wenye sumu kali. Wana uwezo wa kuishi miaka 12 hadi miaka 14, makadirio kulingana na takwimu za wanasayansi. Wanataga mayai na kuanguliwa kwa siku 80 hadi 90. Usiombe kwa kutana na nyoka Green Mamba, hatari mzee. Namba 3. Taipan ni nyoka anapatikana nchini Australia. Ana sumu kali iliyo na uwezo wa kuua nguruwe 12,000 kwa wakati mmoja. Pia katika ung'ataji wake husababisha kifo ndani ya lisali moja. Ni nyoka hatari sana, usiombe kukutana naye. Anaitwa Taipan. Namba 2. Krait. Krait wa blue. Nyoka huyu anayepatikana kusini mashariki mwa bara la Asia na Indonesia. 50% ya kung'ata kwake husababisha kifo au kuparalyze na ni vigumu kupona hata kwa matumizi ya dawa. Nyoka huyu pia ana sifa ya kuwashambulia na kuwaua nyoka wenzake hata wa jamii yake. Namba 1. Huyu ni nyoka wa brown. Nyoka huyu anapatikana kwa wingi Australia kwa kuwa na sumu kali sana ambayo tone la sumu humuua mtu mzima kwa muda mfupi. Anasifika pia kwa kuwa na spidi sana ya kukimbia. Yes, na hiyo ndo ilikuwa listi ya nyoka watano hatari duniani. Kama umependa video yetu, unaweza kudondosha comment yako hapo chini na pia unaweza ukalike na kushare video yetu. Usisahau kusubscribe 6tv kibabe.